Ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Daxon anaingia kwenye mlango wa kanisa na alikuwa ameivaa suti yake maridadi, na bi harusi alikuwa upande wa mlango wa pili wa kanisa ili waingie kanisani kufunga harusi. Na SMS ikaingia katika simu yake ilivyo aliyoivaa mkononi kama saa yenye gharama ya dola 1,000, ambayo hiyo hiyo ndio ilikuwa na simu. Akajifanya kama mtu mwenye kuangalia muda, kumbe anasoma SMS iliyoingia. SMS ilisomeka hivi: "Hongera kwa kufanyika mlezi wa mwanangu. Mimi ni Monson, mpenzi wa mke wako wa leo." Daxon akashtuka, akang'ata meno kwa hasira, akamgeukia msimamizi wa harusi yake akamwambia, "Sipo tayari kufunga harusi leo," huku akimwonyesha SMS iliyotumwa kwenye simu yake aliyoivaa mkononi kama saa. Msimamizi akasema, "Tuliza mkali Daxon, huyo ni adui, tutapima mimba kabla ya kuvisha pete." Msimamizi akafanya maarifa, vipimo vikaonyesha mpenzi hana mimba. Moyoni akasema, ametoa yamkini hiyo mimba, lakini aliniambia ni bikira, tutaona jioni ni muda wa kula tunda. Usiku ulipofika, Daxon mpenzi wake akamuuliza, "Nini ulinifanyia mwenzio kunipima mimba?" Daxon akasema, "Naomba nithibitishie ahadi yangu." Na kumbe kweli Sara alikuwa ni bikira. Daki akasema, "Du, maadui wameanza." Mpenzi wake akamwambia, mke wake akamwambia,